Mimi niliwahi kufanya kazi na marehemu wakati nilipokuwa mkurugenzi wa upelelezi wa jinai. Alikuwa waziri wa maji na waziri wa ardhi na baadaye akawa waziri mkuu, na nilifanya naye kwa kipindi kifupi kabla sijaye kwenda ubalozini Zimbabwe. Kwa kweli naweza kumzungumza marehemu kama ni mchapakazi, mfuatiliaji na mpenda maendeleo. Nasema hivyo kwa sababu kuna mambo mawili ambayo aliyafanya, nikikumbuka jinsi alivyokuwa anajenga hoja kuweza kutengua mkataba wa maji ambayo ya Lake Victoria yanaingia kwenye mto Nile. Kwa kweli alifanya kazi kubwa sana mpaka ule mkataba tukaweza kutumia yale maji, kuyatoa maji Victoria na kuweza kutumika kwenye kanda ya Ziwa. So hizo zilikuwa ni juhudi zake, na ule mkataba ulikuwa ni mkali sana, hautaki kabisa maji ya Victoria yaguswe yanapoingia kwenye mto Nile kwenda Egypt. Na la pili ni sekondari za kata. Yeye ndio alikuwa ndio mwanzilishi wa ujenzi wa sekondari za kata. Kwa hiyo nitaweza kusema ni kwamba tumuombee kwa kweli, ameacha legacy kubwa ambayo tutaendelea kumkumbuka kwa maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania.
Tumepoteza kiongozi mwenye maono, mpenda haki, mwenye kujali kila shida ya mwananchi. Lakini pili ni mtu ambaye alikuwa na falsafa ya maamuzi magumu. Kama unavyojua kwamba katika nchi yetu kuna wakati tulifikia tulihitaji kufanya maamuzi magumu, na ndio maana alikuwa na enzi sana falsafa hiyo ya maamuzi magumu. Lakini basi maisha ya mwanadamu siku zake hapa duniani si nyingi, na kwa misingi hiyo basi tunamshukuru sana kwa uhai wake, na Watanzania kama Watanzania ametuachia alama ambazo tutaendelea kuzikumbuka kwa kila namna, kwa sababu Mheshimiwa Lowassa pote alipogusa aliacha alama. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tumepoteza kiongozi. Viongozi wachache sana wenye kuwajua namna kuwajibika, na hata yeye aliamua kuwajibika kwa sababu alitaka kulinda heshima ya chama chake na heshima yake mwenyewe. Sasa ukiangalia katika historia ya nchi yetu, watu wengi hawana historia ya kuwajibika. Mtu anafanya madudu mahali fulani, hataki kuwajibika, atang'ang'ana, atatafuta sababu za kubaki na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Lowassa alikuwa mtu ambaye mwenye maamuzi magumu mpaka kuchukua hatua kama hizo.